Nikiguzia mojawapo ya hayo maswala, tuko na swala la Getong'anya Sweet Potato Factory.
Yes.
Tuliingia tukapata hicho kiwanda kilikuwa kimekaa hapo kwa muda mrefu, tuliweza kukifungua, kimeweza kufanya kazi, na ingawaje kina kidogo mushkil hapa na pale, lakini ni kwamba kiwanda kiko wazi na kinaendelea kutekeleza jukumu la kuweza kusiaga viazi vya wakulima.
Mhm. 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 Viazi. Mhm. Mhm.
Pili, kuna swala ambalo sisi kama serikali tunalitilia mkazo sana na ni swala la kuhakikisha kwamba wakulima wetu wanafanya value addition, wanafanya agro processing ili usiuze maziwa yako jinsi ambavyo umeyatoa shambani, usiuze kwa mfano asali, usiuze njugu karanga, usiuze hiki ama kile ama hata mhogo.
Mhm. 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 Mhm.
Unafanya value addition ili uweze kupata faida zaidi.
Mhm.
Na kufikia hapo sasa hivi tumeweza kufikia katika kaunti hii vikundi zaidi ya 120 ambavyo tumeviwezesha kupitia vifaa mbalimbali, vingine ni mills, vingine ni threshers, vingine ni mixers, vingine ni equipment ya kutengeneza yogurt.
Mhm.
Wengine wameweza kufaidika na vifaa vya kuweza kutengeneza njugu karanga, watengeneze inaitwaje ile peanut butter.
Mhm.
Wengine so wakulima wamepata uwezo wa kutengeneza vitu mbalimbali ambavyo sisi katika idara ya kilimo tunasema ya kwamba ni namna moja ambayo serikali hii ambayo inaongozwa na gavana wetu mpendwa Dr.
Mhm.
Ochillo Ayacko wameweza kufikia wakulima.
Mhm.
La tatu ambalo pia nitasema kwamba nitalihesabu kwamba ni achievement kubwa ni kwamba tulipoingia tuliweza kupata serikali iliyoko iliweza kuweka budget kidogo
Mhm. Mhm. Mhm.
ya kununua mbegu.
Mhm.
Tulipata budget ya shilingi milioni 3, 3.5 milioni 3.5, na nimeweza kuinua bajeti hiyo kutoka milioni 3.5 mpaka sasa hivi katika kaunti hii tuna zaidi ya milioni 15 ambazo zinahusika kuweza kununua mbegu mbalimbali.
Mhm. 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 Mhm.
Tuliweza kupeana mbegu za mahindi na pia mbegu za maharagwe msimu huu ambao umeisha hivi majuzi, na msimu ambao unakuja saa hizi tumeshajipanga kupitia bajeti ya milioni 15 juu ya mbegu za mahindi pamoja na maharagwe.
Mhm.
Tunataka pia kuongeza mbegu za sunflower, tunataka kuongeza mbegu za kahawa, tutaongeza mbegu za pamba ili wakulima mahali popote walipo waweze kupata nafasi ya kujihusisha na mmea mmea husika ama mmea unaofanya vizuri katika sehemu yao.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lingine ambalo tumeshafanya ni kwamba kuna aggregation center ambayo inajengwa pale Nyatike, tunaita County Aggregation and Industrial Park.
Mhm.
Ni sehemu ambayo wakulima kutoka kaunti nzima tutaweka vifaa pale, tutaweka investors ambao watakuwa pale waweze kununua mimea mbalimbali kutoka kwa wakulima, iwe uwe mchele ama mpunga, iwe asali, iwe kahawa, iwe njugu karanga, yawe maziwa, vitu mbalimbali viweze kufanyiwa processing hapo kabla havijatoka nje ya kaunti hii.
Mhm. Yes.
Tuliingia tukapata ya kwamba wakulima wana shida kubwa sana upande wa kulima mashamba yao.
Mhm.
Na tuliweza kurepair, kuweza kufufua tractors ambazo zilikuwa zimelala pale miaka kadha, nafikiri zilikuwa zimelala karibia miaka 3 bila kufanya kazi.
Mhm. Mhm.
Leo hii katika kaunti hii tuna tractors tano ambazo tayari zinafanya kazi ya kulimia wakulima mashamba yao, na tuna mpango hivi karibuni kuongeza tractor zingine tatu ili kila sub county zetu zote nane ziweze kupata tractor ambayo ina Inawahudumia.
Mhm.
Hivi majuzi
Labda hapo tu kwa trakta, hii trakta itakuwa inalimia wananchi wote ama ni baadhi ya wananchi?